Moja ya voice ambayo OSTAZ JUMA ameiposti katika ukurasa wake wa Instagram akimvua nguo DIAMOND na show yake ambayo ameifanya tarehe 31 pale Lamada. Voice hiyo ameiposti OSTAZ JUMA kwenye ukurasa wake wa Instagram, ametema povu zito sana OSTAZ JUMA kuhusiana na show yake hiyo, na sisi tukasema acha tukusogezee voice hiyo. Lakini kabla hajaposti voice hiyo, OSTAZ JUMA alikuja akaandika hivi: sikiliza hii habari mwanzo mpaka mwisho. Kama kweli wewe ni shabiki wa Bongo Flava nzuri, utajifunza kitu. Pia kama wewe ni msanii wa Bongo Flava, sikiliza hapa mwanzo mwisho. Wewe msanii mkubwa ama msanii mdogo, sikiliza hapa mwanzo mwisho. Hebu tuende tukaisikilize voice hiyo ambayo OSTAZ JUMA amesema tuisikilize mpaka mwisho. Ina nini? Na kweli ametema povu zito sana kuhusiana na show hiyo ya DIAMOND Platnumz. Twende tukasikilize voice hii, tukirejea tutasoma komenti za wadau wamesema nini.
Part 2 alivyoingia ndo akaanza kuimba, lakini sasa ikawa unajua unapoimba kwa mfano Nenda Kamwambie, eh? Alikuwa anaimba imba zile nyimbo zake za zamani. Unapoimba Nenda Kamwambie, unatakiwa uimbe kama vile ulivyoimba, umenielewa? Ehe, vipande vile ambavyo umeimba na watu wengine lazima awepo mtu wa kupokea. Umeona, watu wa kupokea. Kama Zuchu, vipande ambavyo hakuimba yeye walikuwepo watu wa kupokea waliokuwa wanaitikia. Sasa sijui kashindwaje? Aliimba ile nyimbo yake moja aliyoimba na Hawa, ile Hawa nini sijawaona sio. Ameimba naye pia pale. Umeona? Sasa vile ndio ilivyotakiwa. Sasa mimi kwa maoni yangu sidhani kama ilikuwa show nzuri. Kwa maoni yangu. Sidhani.
Je, wasanii wengine wote walifanya vizuri ama unaonaje?
Wote isipokuwa DIAMOND nilivyoona mimi. Na mimi wala simchukii mimi, wala simchukii na akifanya vizuri nitakwambia amefanya vizuri. Yaani mimi sina issue naye, lakini nafahamu anapata mapato mazuri na anayo kweli mapato, lakini hakuna shaka kwamba show zake mara nyingi anakuwa anavuruga. Kuna show moja aliwahi kufanya Kahama, akaenda na Manyoka na wale wazee kutoka Zanzibar wa Vinubi wale, kwa bonge la show lile. Sababu ile aliimba kweli. Umeona? Sasa show ya jana anayesema kwamba ilikuwa show nzuri kwa yeye DIAMOND, labda na wazimu. Umeona? Maana mimi nimeiangalia mpaka saa 9. Ilipofika saa 9 nikaacha kuangalia, nikawa naangalia mambo ya New Year hapa UK. Umeona? Umeona? Kwa hiyo hivyo ndivyo nilivyoona mimi. Hivyo ndivyo nilivyoona mimi.
Lakini baada ya kusikiliza voice hiyo ambayo nimekusogezea, mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa Wasafi Online, ni wadau mbalimbali wamekuja wakaendelea kuzungumzia issue hii, wakiweka komenti zao kwenye ukurasa huu wa OSTAZ JUMA, kila mmoja akiandika komenti yake. Lakini huyu hapa mdau mmoja alianza kwa kuandika komenti yake safi kabisa, akasema hivi: hivi huyu jamaa analipwa na kina King Kiba na Konde Boy? Kama ni hivyo wanabakiwa na shingapi sasa? Akaweka emoji za kucheka. OSTAZ JUMA analipwa na kina Alikiba na Konde Boy, kama ni hivyo wanabakiwa na shingapi sasa hao? Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, malizeni tofauti zenu jamani. Lakini huyu hapa aliweka emoji za kucheka, tunashukuru kwa kukesha kuifuatilia show kwa makini, akaweka emoji za fire. Lakini huyu hapa aliandika komenti yake safi kabisa akasema, unahangaika tu ndugu yangu, unahangaika tu ndugu yangu, akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Lakini huyu hapa, zee zima limekalia kupambana na vijana wadogo, ujana wako ulikuwa wapi wewe? Mbona siku hizi hatukusikii? Jamani, ogopeni kuishiwa, unaweza ukaeuka. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake safi kabisa akasema, da, unateseka sana na maisha ya watu, da, unateseka sana na maisha ya watu. Lakini huyu hapa aliweka komenti yake safi kabisa, sorry, tafuta hela utakufa mapema mzee na wajinga wenzio. Lakini huyu hapa aliweka komenti yake mwingine tena huyu, tafuta hela, kufuatilia mambo ya watu ni umaskini tu, akaweka asilimia mia mia. Oh, tafuta pesa mzee OSTAZ JUMA, tafuta pesa. Kufuatilia maisha ya watu ni umaskini mkubwa sana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kumbe na wewe uliifuatilia, nilijua hautaiangalia kabisa, utakuja uisikie tu mitandaoni, kumbe show ilikuwa ni babu kubwa.
Kama na wewe ulikuwa unaifuatilia umekesha mpaka saa 9. Du, he, DIAMOND umetisha, umeandika historia kwenye hii nchi toka nchi hii ipate uhuru. Oh, Toka nchi hii ipate uhuru, DIAMOND umeandika historia. Watu wanazungumza hivyo, lakini huyu mzee vipi? Kwani kuna wazee mashoga? Huyu mzee vipi? Kwani kuna wazee mashoga? Oh, lakini huyu hapa mwingine alikuja akaandika komenti yake safi kabisa, akasema du, huyu mzee kwa kweli mimi nimemchoka, hana kazi jamani. Kama hana kazi serikali ikamfiche hata huko magereza. Ametuchosha na tabia zake za kishenzi. Oh, ametuchosha na tabia zake za kishenzi. Lakini huyu hapa mwingine aliandika komenti yake safi kabisa, akasema hivi: ukiwa huna pesa lazima useme show ya DIAMOND ni mbaya, kwani hiyo sio show zile za 10,000 10,000 ambazo umezoea wewe, ndio maana unasema show ni mbaya. Oh, eti ukiwa huna pesa lazima useme show ya DIAMOND ni mbaya. Maneno ya wadau haya. Lakini huyu hapa jitu zima ovyo, tazama na pua yako hiyo, eti OSTAZ JUMA, acha kulizalilisha jina la Juma, kwani Juma mwenzako ana akili. Oh, acha kulizalilisha jina la Juma. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, umetoka kuwadhamini wasanii, sasa hivi umeanza kuwa chawa wa wasanii, unalazimisha kuwa chawa wa wasanii. Kweli umaskini ni mbaya jamani. Kweli umaskini ni mbaya jamani. Lakini huyu hapa mwingine alikuja akaweka komenti yake safi kabisa akasema, du, hakika machawa mna kazi, japo serikali imewatambua, lakini mna kazi ya kufanya, inabidi msajiliwe. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, nadhani umesikiliza komenti za wadau, umesikiliza maneno ya OSTAZ JUMA. Na sisi tukasema tushare mawazo mimi na wewe. Asanteni kwa kuendelea kushare mawazo sisi na nyie pia kutusapoti kwa nguvu zenu zote. Asante na Mwenyezi Mungu awabariki. Presenter wako ni Mozi Viva.